And Your Excellency, na kuomba matusi ambayo inaelekea, una nguvu ya kusimamisha. Mtu kama Kimani Ichung'wa kuita kukuambia ati utoe nyoka kwa mkono yako, hiyo ni kukosea heshima. Kusema Gachagua is a village boy aende akakufe. I heard you saying in the church and I support you, Your Excellency. Hii vita isima. But I urge you, you said it just somewhere in the church. Call them, whip them in the parliament, in the State House. You are the boss, you are the president. Whip them. Wakae hapo, deputy akae hapo. Hawa watu wote wanarukaruka hapa, wakae hapo. Waambie Kenyans wakisikia, usibebeshe msalaba ambaye sio yako. Watu wasikie ukisema huyu ni my deputy ama mimi hatusikizani, mimi navuta yeye kazi. You can say that. But if you want peace, 2 years na tumeanza vita. 2 years tumeanza majina. Ile watu walitupigia si kura kama hawa walitarajia wapate title ndio wapate mashamba yao squatters, watakuwa wapi? Where will they be? They are not interested with that fight. Hiyo vita ikwishe. In groups sisi watu ya hapa Rift Valley tumekubaliana. Hiyo vita ifanye nini? Wasituletee wapi? Wapigane wapi? Sisi tukae na ama. Hiyo makabila wanajigawa wote wako wapi? Na wako na mashamba mpaka hii hapa ya Lari. Watu ya Nyeri wako hapa, watu ya Kiambu. Hata hapa hamjui hapa Subukia. Kuna watu ya Kirinyaga wako na shamba hapo. Ilikuwa ile minister alikuwa zamani yao, alinunulia hawa. All these people are here. Na tukipigana namna hiyo, Wakalenjin wataenda wapi? Watu ya Nyanza wataenda wapi? Waluhya wataenda wapi? Wakamba wataenda wapi? Wale tuko hapa. Piganeni huko. When you sort out, mtatukuta hapa na umaskini yetu tukiendelea, lakini kahawa yetu na majani yetu ni amani. Kahawa yetu, majani yetu ni amani. Kwa hivyo Excellency, whip amani na tusikie umeita hawa watu. Ni kwa nini hawakai mbele yako namna hii? And you know we have orders. Ukisema watu wapige yes, wanapiga yes. Ukisema wapige no, wanapiga nini? No. Na walipopiga yes ukaona imeharibika, wewe ukaenda no. Because you saw the country where it is going. Na ukasave nini? The country. Put them in the state of Kenyans wote waambie leo ninamaliza vita ya milima. Leo namaliza siasa mbaya. We have only 2 years. Hata jana ulisema miaka 2 hata tujafanya kitu. Wengine kama sisi hatujaonja chochote. Wale tulipigania hii kazi yote. We are out, but we are not worried. We were doing that because of the peace. Endelea kutupa amani rais wetu. Shika deputy yako ufanye kazi na yeye. Kama hamuelewani, mngoje katiba vile inasema that 2027 mtaweza kuachana. Hakuna mtu anaweza fanya divorce. Mtaweza kuachana, Gachagua aende njia yake na huyu mwingine aende na njia yake. Na hiyo ndio ile kitu ya muhimu. For now, hiyo na watu wanazunguka na kusema sijui wanatafuta signatures ya impeachment ya Gachagua. Your Excellency, I want to ask you, are we building or we are destroying? We are destroying. Kuleta hiyo kutakuwa na upinzani. You don't know the opinion of the ground. Hujui Wanjiku atasema nini because he is not consulted. Kuulizwa hii watu waachane ama wasiwachane. Are we consulted? Sisi ndio piga kura. So we will hiyo peace iwekwe and then vile mlikuwa naenda na Gachagua kila pahali kufanya kazi. Finally, diary ya president is the priority. The way I've stayed in the government 35 years. Diary ya president lazima inapelekwa kwa deputy president. Ndio deputy president anakanzo mambo yake yote, anapanga kulingana na president. Kwa sababu yeye ni mtu wa kusaidia nani? Kusaidia rais. Kama kuna brokers hawapeani diary ya rais, sasa ndio pengine inaleta shida, we don't know. Ndio tujue kabisa, is Gachagua ignoring or ni diary haikufika kwake, kwa sababu you have so many brokers surrounding there, ndio wanapiganisha sisi. God bless Kenya na God bless Nyakinyua na squatters bless. Hiyo watu tukiwa pamoja tutatoa. Yes, asante. Tunaomba rais direct Kindiki. We don't want to get into politics at all. Direct Kindiki apeane security. Hiyo ndio itakutafutia kura. Eh? Kuliko mambo mingi. Ile kitu itakutafutia kura. There is a strategy. A very simple one. The people who voted for you, hakikisha wamepata haki yao, Your Excellency. Na kupata hiyo, hii shamba pahali imebaki, direct Kindiki, kwa sababu sisi tunaheshimu wote. Tunaheshimu Deputy President, Tunaheshimu Kindiki, tunaheshimu wewe and all the other ministers, we respect them. Sisi hutaki kuwa divided. Vile nimeona sasa imekuwa divided huko Central. And we have declared hapa. Na hawa wako hapa na watasema kama wamesikizana na mimi. Sisi siasa ya Central hiyo ya mgayukano, sijui anu wa Meru, sijui Kirinyaga, sijui Embu. Nasikia wengine wanaanza kusema huyu naye ni wa Murang'a, Nyeri na Kiambu. Sisi, I want to tell you being a leader here, hiyo watu yote mnapasukana huko wako hapa kwetu, wako hapa shamba hii ya Nyakinyua hapa. Tuna Wameru, tuna Waembu, tuna Kirinyaga, tuna Nyeri, wote wako hapa. Hiyo vita mko naye, piganeni huko, msituteremshie hapa. Ndio watu waanze kusema hey, na chairman anatoka wapi? Sijui Kiambu. Hey, na secretary anatoka wapi? Nyeri. Sijui na nani anatoka Embu. Those are childish politics. Fanyeni huko, piganeni, mkitaka kumalizana malizaneni, lakini muache sisi watu wa Rift Valley tuungane pamoja. We are not only two tribes here in Rift Valley. If you want 45 tribes, utapata wapi? Hapa. Sisi hatutaki kusema huyu ni wa Nyeri, huyu ni wa Kiambu, huyu ni wa hapana.
Hata wewe anakuumisha, usikuje kupata haki yako. Hebu tufuate kisheria na kimungu. Ukienda wale wanasomanga Biblia, usome, andika pahali, na kama wewe utashika kwa kichwa ushike. Na kama kungekuwa na mtu akona hiyo anisomee rali ya kinywa na wewe pia. Ungependa sasa wewe uwe ukifukuzwa nje pamoja na rali ya kinywa na yule anakuja kujenga huko, unasikia wengine ni mamilionea, wanakuja kuchukua eka 300, mwingine 200. Na sasa hiyo ujue wewe ni mpaka naye usimamie haki. Watu wakuja kutupiganisha, anatulete kwa amani, sisi tuwe kitu moja, sisi tuwe sasa hakuna kitu. Na sisi nasi tumesema, ndipo naona hivyo naongea, hawa ndio our committee na wataongea. Muone sisi hatuna vita na nyinyi, kile tunataka ni huyu surveyor wetu atoe hiyo shamba kulingana na mashares vile ilivyo, na nyinyi mtafute makarani. Na tena youth, nimewashukuru sana kwa ile vita mnapiga, mnatupigania. Asante sana. Ni Mungu tu atawasaidia, sababu sisi hatuwezi kuwalipa. Mungu tu ndio atampa hiyo nguvu na washindanie mpaka sisi tupate hiyo shamba tuingie.